Tilie mkazo sana mambo ya security.
Na baada ya mapumziko ya miaka 3, idara ya kitaifa ya polisi imehitimisha shughuli ya usajili wa makurutu wa kuandikisha maafisa wapya 10,000. Akizungumza katika hafla iliyojumuisha viongozi kutoka ukanda wa bara la Afrika kuhusu uhakiki wa itifaki kuhusu silaha ndogo na nyepesi kama njia ya kuboresha usalama, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema kwamba kundi hili la maafisa wapya wa polisi linachukua nafasi muhimu katika kuharakisha mageuzi yanayoendelea ya polisi na kuimarisha usalama wa kitaifa, hasa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Yesterday, National Police Service held the recruitment exercise to recruit 10,000 new police officers. Remember, for the last 3 years, we have not done any recruitment. So this new team, the new officers are coming in at a critical time when the service requires them, so that we can be able to continue supporting our activities of ensuring that our country remains safe and secure all through. So this is a team that we are looking forward actually to training. And even looking beyond that, because it is the team that will also be able to deploy in 2027 when we have the general election and including even the AFCON.